Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wa huwa alladhi faddala bayna almasajid ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه حينما يزرعون من البطاطيس والبطاطا. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام، ndugu wapenzi watazamaji ambao mmekuwa mkitufuatilia kupitia chaneli zetu mbili, ABUU JADAWI Online TV na Zainab Online TV. Tunakutana kwa mara nyingine tena katika darsa ya tafsiri za ndoto, na leo biidhnillahi alkarim tutazungumzia az-zaraa wal mazraatu fil manami, ndoto zinazohusisha mazao na mashamba. Ikiwa mtu anaota amepanda mazao au anaota shamba lenye mazao, ndoto hii inabashiri nini? Tukianza na mwanawazuoni Muhammad ibn Sirini rahimahullah, yeye anasema az-zar'u wal mazraa fil manami, ndoto zinazohusisha mazao na mashamba, yadullu ala a'mali linsani fi dunyahu wa li akhiratihi. Ndoto hii inatabiri, ndoto hii inabashiri matendo ya mwanadamu katika dunia yake na akhira yake. Tena akaanza na ndoto ya kwanza akasema, man raa annahu yazra'u khairan fahuwa yahsudu mithlahu, yoyote atakayelala akaota amepandikiza kitu kizuri, basi atavuna mfano wa kile alichokipanda. Lakini kinyume chake, waman raa yazra'u sharran yahsudu mithlahu, na yoyote atakayelala akaota amepandikiza kitu kibaya, basi atavuna mfano wa kile alichokipanda. Hii inamaanisha nini? Umelala ukaota unapanda mpunga, unapanda mahindi, unapanda matunda mfano wa machungwa, maembe, vitu ambavyo mavuno yake ni mazuri, basi kadhalika ndivyo itakavyokuwa katika maisha yako ya uhalisia. Kama una biashara utapata faida katika biashara yako, na kama unafanya kazi utapata manufaa katika kazi, yaani utavuna mfano wa kile ulichokipanda. Lakini kinyume chake, ikiwa umelala usingizini ukaota umepanda miti ya bangi, ikiwa wewe ni mfanya biashara utapata hasara katika biashara yako, na kama kuna kazi unayoifanya kazi hiyo itaharibika, na huenda muamala ulioko baina yako na watu wengine ukaharibika. Hii ndiyo maana ya kuota unapanda kitu kizuri au unapanda kitu kibaya. Wazaraatu fil manami hamlu lilmar'a au zawaju lilazubi, mwanamke ambaye kaolewa akalala akaota amepanda mazao ni dalili ya kubeba ujauzito. Na kama ni mwanamume hajaoa akalala akaota amepanda mazao ni dalili ya kuoa. Na ndio maana kuna baadhi ya wanawazuoni wakasema ndoto za kuota mazao au unaota unapanda mazao mara nyingi zinafasiri mambo mazuri. Wa ru'yatu zaraa, na kuota shamba lenye mazao na mazao hayo yamechipua kweli kweli, yamemea kweli kweli, tadullu ala ziyadatin wafiratin fi rizqi, ndoto hiyo inajulisha ongezeko kubwa la riziki. Ikiwa wewe ni mfanya biashara au mfanya kazi au una mipango ya pesa, ukalala ukaota shamba ambalo limeotesha mazao na yamemea kweli kweli, basi jua kwamba ni ongezeko la riziki nyingi utakayoipata kupitia kazi zako. Waman raa annahu yazra'u lisadaqa au ma shabaha dhalika fa innahu aidha rizqun, na yoyote atakayelala akaota anapandikiza mazao kwa ajili ya sadaka au kwa ajili ya mambo mengine yanayofanana na hayo, yani anapanda shamba kwa ajili ya mambo ya kheri, tunaambiwa fa innahu aidan rizqun, hakika ndoto hiyo inabashiri kwamba huyo muotaji Allah subhanahu wa ta'ala atamfungulia milango ya riziki. Tena Muhammad ibn Sirini rahimahullah alipoleta tafsiri ya ndoto hii akasema, iqra tafsiri ru'yati zakati wa sadaqati fil manami. Mambo hayo nimeyaelezea katika mlango unaozungumzia ndoto za zaka na sadaka. Kwa hiyo ukifunua mlango huo utaona. Lakini pia marraa zar'a al-akhdar fil manami, ni mtu amelala akaota anapandikiza mimea yenye rangi ya kijani kibichi. Taawiluhu tulu fil umri, tafsiri yake ndoto hii, mtu huyo atapewa umri mrefu. Umeota unapanda shamba, lakini mazao yale unayoyapanda yana rangi ya kijani kibichi. Hiyo ni dalili kwamba wewe utaishi umri mrefu wa ziadatu fil baraka, na utaongezewa baraka. Wa ala al-aksi minha ru'yatu zar'i al-yabisi fil manami, lakini kinyume chake ni pale mtu atakapokuwa amelala kisha akaota anapanda mazao yaliyokauka. Umelala ukaota unapanda mazao, lakini mazao yenyewe yamekauka. Yadullu ala iqtirabi almaut, ndoto hiyo inajulisha juu ya kukaribia kwa kifo chako wewe ulioota ndoto mfano wa hii. Kama yadullu zaraa fil manami ala alamal, kama ambavyo unaweza ukalala ukaota unapanda mazao yenye rangi ya kijani kibichi, wakati mwingine hutafsirika kwamba wewe utapata kazi. Waman raa fi ardhi mazrua, na yoyote atakayelala akaota yuko kwenye ardhi iliyopandikizwa, au qabilatun lizaraa, au yuko kwenye ardhi inayoelekeana na shamba lenye mazao, fahuwa ya'mal wa yutaraja min amalihi alkhairi, basi ndoto hii inabashiri kwamba mtu huyo atafanya kazi na inatarajiwa kwenye kazi yake kupata kheri. Umeota uko kwenye shamba lililopandwa mazao au uko kwenye ardhi ambayo inaelekeana na shamba lililopandwa mazao, ndoto hii inabashiri kwako wewe ya kwamba utafanya kazi na kunatarajiwa kheri kubwa katika hiyo kazi utakayoifanya. Amma man raa annahu yazra'u fi makani la yasluhu lizaraa, ama yeyote atakayelala akaota anapandikiza mazao katika sehemu ambayo haifai kupandwa mazao, mfano anayepandikiza mazao kwenye jabali, kwenye milima, sehemu isiyofaa, fa inna rai yazni wa yartakibu alfawahisha, hakika ndoto hii inabashiri muotaji atafanya zinaa na atapandanisha mambo machafu. Wa hasadu zar'i fi ghairi waktihi, lakini kuota unavuna mazao katika wakati usiokuwa wake, haujafika wakati ule wa kuvunwa hayo mazao, lakini wewe umelala ukaota unavuna mazao, la khairan fihi, ndoto hii haina khairi ndani yake. Fahuwa yadullu ala qurbi al-ajal au al-khusumati au al-hurub, ndoto hiyo inabashiri kukaribia ule muda wa kufa, au kunaweza kukazuka ugomvi mkubwa au vita. Ndoto ya kuota unavuna mazao katika wakati usiokuwa wake sio ndoto nzuri. Ima muda wako wa kufa umekaribia, na kama si muda wa kufa kuwa umekaribia, kunaweza kukazuka ugomvi mkubwa au vita kubwa baina yako wewe na wale unaoamiliana nao. Walmazraatu fil hulumi, na wakati mwingine mtu anaweza akalala akaota mashamba yaliyopandikizwa mazao, imraatun au sahatu harbi, ikawa inabashiri mwanamke atakayempata au vita itakayozuka. Wakad tadullu ru'yatul mazra'ati ala suqi wama fihi min ribhin wa khairi, na wakati mwingine hutokea ndoto ya kuota mashamba yenye mazao ikabashiri juu ya soko lililoko katika mji anaoishi, wama fihi min ribhin wa khairi, na miongoni mwa yale mambo ambayo yatapatikana ndani yake, miongoni mwa faida na kheri. Yani lile soko watu watauza sana na watapata faida na watapata kheri. Wa kullu su'u yusibu zara'ati fil manami yusibu ma tadullu alayhi fil yaqadha, na kila ubaya ambao umeyapata mazao, basi ijulikane kwamba katika uhalisia kutatokea mambo mabaya vile vile ambayo yanaweza yakamsibu mkeo au mtoto wako au yakaisibu amani iliyopo au faida iliyopo. Yaani unapoota kwamba shamba lako limepatwa na vitu vibaya, ima kuungua au kushambuliwa na wadudu, basi jua katika maisha yako ya uhalisia kunaweza kukatokea mambo mabaya kwa mke wako au kwa mtoto wako au katika amani. Yani unaishi katika hali ya amani, linaweza likaja jambo likaondoa hiyo amani. Au kama unapata faida katika biashara, kunaweza kukazuka jambo likaja kuiondosha ile faida ikawa ni hasara. Waman raa annahu yazra'u umuman, na yeyote atakayelala akaota anapanda shamba la jamii, shamba la watu wote, mfano shamba la kijiji, wewe ndio unapanda, fahuwa yuassisu shirkatan au zawaj au amal, hakika ndoto hiyo inabashiri mtu huyo ataanzisha shirika, na kama sio shirika anaweza akaanzisha suala la ndoa au akaanzisha kazi ya aina yoyote ile. Kuota wewe umepanda shamba, lakini shamba hilo ni la ushirika, shamba hilo ni la jamii, shamba hilo inawezekana kuwa ni la serikali, basi jua kwamba utaanzisha shirika au utaanzisha suala la kuoa au kazi ya aina yoyote ile. Wa ru'yatu zaraati fil baiti tadullu ala jimai zauja, na mwanamume anapoota amepanda mmea au amepanda mazao nyumbani kwake, ndoto hiyo inajulisha juu ya kufanya tendo la jimai na mkewe, kwa sababu ndoto hii inatafsiriwa na kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Kwa hiyo ukilala ukaota unapanda mazao au unapanda mmea wa aina yoyote ndani ya nyumba yako, hii ndoto inajulisha kwamba utafanya tendo la ndoa na mke, na kama hujaoa huenda ukaoa. Watafsiru ru'yati zaraati fil baiti au albustani, na mtu anapolala akaota amepanda mmea ndani ya nyumba yake au amepanda bustani kwenye nyumba yake, wakati mwingine ndoto hii inabashiri tarbiyatul aulad, malezi mazuri kwa watoto wako, kwa sababu mazao ni kitu ambacho kinahitaji kumwagiliwa, bustani ni kitu ambacho kinahitaji kutunzwa na kumwagiliwa. Kwa hiyo ndoto hii itakuwa inabashiri malezi mazuri kwa watoto wako. Maadhali umelala ukaota umepanda mmea ndani ya nyumba yako au bustani kwenye nyumba yako, inabashiri kwamba watoto utawalea katika akhlaki zilizokuwa njema. Wa amma man raa annahu yazra'u fi baiti ghairihi au fi ardi ghairihi, ama yoyote atakayelala akaota anapanda mazao au anapanda mmea katika nyumba isiyokuwa yake au katika ardhi ya mtu mwingine, fa imma an yakuna dalilan ala zina, imma inaweza ikawa ndoto hii inabashiri kwamba mtu huyo atakuja kufanya uzinifu. Na kama si kufanya uzinifu, ikiwa ni mtu tunaambiwa in kana rai sahibu din wa akhlaki, kama muotaji ni mtu ambaye ameshikamana na dini na tabia zilizokuwa njema, basi ndoto hii itakuwa inabashiri tarbiyatul ajyal, atalea Malezi yaliyokuwa mazuri kuwalea watu ambao hawamuhusu, kwa sababu ameota anapanda mazao kwenye nyumba ya mtu mwingine au kwenye ardhi ya mtu mwingine. Kama ni mtu wa dini na ni mtu wa akhlaki njema, tabia njema, atailea jamii ambayo haimuhusu malezi yaliyokuwa mazuri. Kama ni shekhe atakuwa ni daia, kuwalingania watu kutoka katika maadili mabaya na kuwaleta katika maadili yaliyokuwa mazuri. Lakini vile vile azaru fil manami ibn Sirin, kwa upande mwingine ndoto zinazohusisha mazao na mimea kwa mujibu wa tafsiri za mwanawachuoni Muhammad ibn Sirin, yeye anaona minarru'yatil mahmuda, ni miongoni mwa ndoto nzuri hizo, unaweza ukazichukulia hivyo moja kwa moja, allati tadullu ala alkhairi warizqi alwafir, ambazo zinajulisha juu ya kheri nyingi na riziki nyingi. Kwa hiyo moja kwa moja amechukulia ndoto za kuota mazao na kuota mashamba yaliyopandikizwa mazao kuwa ni miongoni mwa ndoto nzuri zenye kusifiwa ambazo zinajulisha juu ya kheri nyingi na riziki nyingi. Akasema idha raa shakhsu fi manamihi annahu yahsudu thimara min azar'i, mtu atakapolala akaota katika usingizi wake anavuna matunda kutoka kwenye mmea au kutoka kwenye mazao, dalla ala tahqiqi ahdafihi, ndoto hii inajulisha juu ya kutimia kwa malengo yake. Yaani umelala unaota unachuma embe kutoka kwenye mwembe, unachuma chungwa kutoka kwenye mchungwa, unachuma pera kutoka kwenye mpera, unachuma zabibu kutoka kwenye mzabibu. Muhammad ibn Sirin anasema dalla ala tahqiqi ahdafihi, ndoto hii inabashiri ya kwamba mtu huyo yatathibiti malengo yake, yatatimia malengo yake. Ni miongoni mwa ndoto nzuri. Na ndoto mfano wa hizi tunaulizwa sana, shekhe, mimi nimeota na chuma machungwa, nimeota na chuma maembe. Basi jua kwamba ndoto hizo ni nzuri. Kama una malengo fulani, basi yatatimia hayo malengo biidhnillahi taala. Waman raa annahu yazra'u nabatan akhdhara, na yeyote atakayelala akaota anapandikiza mimea yenye rangi ya kijani kibichi, amama manzilihi, tena anapanda mbele ya nyumba yake, fadhalika isharatun ala malin kathir qadimun lahu, hii ni bishara, hii ni ishara ya kwamba mtu huyo atapata mali nyingi ambazo zitakuja muda si mrefu. Kwa hiyo ukiota unapanda mimea yenye rangi ya kijani kibichi mbele ya nyumba yako, ndoto hii inabashiri mambo mazuri, utapata pesa nyingi wewe. Lakini lazima ieleweke, unaweza ukaota ndoto nzuri mfano wa hizi, lakini usione kheri yoyote. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kinachoitwa awaridhu sihiria au awaridhu shaitania au alhasadi wal aini. Kuna vipingamizi vya kichawi, vipingamizi vya kishetani, husuda za watu na vijicho vya watu vinaweza vikazuia kheri uliyoiona kupitia ndoto. Ushauri wangu siku zote ni kujitahidi sana kuwafuata mashekhe wakuombee zile dua za dafuul balai wal afat, dua za kuondosha mabalaa na maafa. Na kama we mwenyewe ni msomi, basi omba dua za kuondosha mabalaa na maafa, huenda ikawa ni sababu ya kuondosha hizi awaridhu sihiria, vipingamizi vya kichawi, vipingamizi vya kishetani, hasadi na vijicho, ikawa ni sababu ya kufikia malengo uliyoyaona kupitia ndoto. Ama man raa wujudu hasharati fi zar'i, ama yoyote ambaye kalala akaota uwepo wa wadudu ambao wanashambulia mazao, wadudu wanashambulia mazao kweli kweli, dalla dhalika ala almataibi wa khasarati almal, ndoto hiyo itakuwa inajulisha kwamba mtu huyo atapata tabu na hasara nyingi katika mali zake, kwa sababu leo umepanda mazao yamemea, mara wanakuja wadudu kuyashambulia, hiyo ni hasara. Kwa hiyo ukilala ukaota uwepo wa wadudu katika mazao, ndoto hiyo inatabiri tabu utakazozipata na hasara utakazozipata katika mali, sio ndoto nzuri. Lakini pia idha raa shakhsul maridh fi manamihi, mgonjwa amelala ikamuijia ndoto, anaota mazao yamemea, yamechipua, yamependeza kweli kweli, dalla dhalika ala shifaihi, Ndoto hiyo inabashiri atapona mgonjwa huyo, hata kama maradhi yenyewe yamemfanya kuwa mahututi. Maadhali kalala akaota shamba limemea kwelikweli, mazao yenye rangi ya kijani yanapendeza, basi hii ni dalili kwamba mgonjwa huyo atapona. Wa idha raa alhalimu fi manamihi annahu yasqi zar'a, mtu anapolala ikamwijia ndoto kama vile anamwagilizia mazao, shamba la mazao analimwagilizia, fadhalika dalalatu ala intihai lhami walhazani min hayatihi, ndoto hii inabashiri kumalizika kwa dhiki na huzuni katika maisha yake. Kama alikuwa ni mtu wa dhiki, alikuwa ni mtu wa huzuni, kalala akaota anamwagilizia mazao, basi hii ni dalili ya kumalizika kwa dhiki alizonazo na huzuni alizonazo. Kama tadullu saqyu zar'i fil manami ala husuli rai ala amwalin kathira, kama ambavyo ndoto hii inajulisha kumwagilizia mazao katika ndoto ni kupata mali nyingi, biduni ayi majhudi au taabi, bila juhudi yoyote na bila tabu yoyote. Kwa hiyo ukiota unamwagilizia mazao ni dalili ya kupata mali pasina juhudi yoyote na pasina tabu ya aina yoyote. Waman raa annahu yusalli wasata zar'i al-akhdari fil manami, ni mtu amelala kisha inamwijia ndoto kama vile anaswali katikati ya mazao yenye rangi ya kijani kibichi. Ni mazao yaliyomea yanapendeza, yeye yuko katikati anaswali, anaota hivyo. Fadhalika yaani intihau lmashakili walhumumu min hayati, ndoto hii inabashiri kumalizika kwa matatizo na dhiki katika uhai wake. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anajiotea anaswali lakini amezungukwa na mazao yenye rangi ya kijani kibichi, hii ni dalili ya kumalizika kwa matatizo alionayo, lakini ni dalili ya kumalizika dhiki alizonazo katika maisha yake. Ni katika ndoto nzuri zenye kusifiwa. Waman raa yahsudu zar'a qabla musima, na yoyote atakayelala akaota anavuna mazao kabla ya msimu wake, yani ule msimu wa mavuno haujafika, lakini yeye kalala akaota anavuna mazao kabla ya msimu kufika, yadullu ala taarudhi limashakili yasubu halluha, ndoto hii inabashiri kwamba mtu huyo atafikwa na matatizo mengi na kutakuwa na ugumu kuyatatua matatizo hayo. Atafikwa na changamoto nyingi sana katika maisha yake, lakini pia kuzitatua changamoto hizo itakuwa ni jambo zito, ni jambo gumu. Kuota unavuna mazao kabla ya msimu sio ndoto nzuri. Waman raa ihtiraqa zar'i fi manamihi, na mtu mwingine anaweza akalala akaijiwa na ndoto anaota mazao yanaungua shambani. Fadhalika yani taarudhuhu lidharari wa mashakilin kathira min almuhitina bihi, ndoto hiyo inabashiri kwamba mtu huyo atafikwa na madhara na matatizo mengi kutoka kwa watu wanaomzunguka. Kwa hiyo ukiota mazao yanaungua, jua kwamba hiyo ni shida, ni madhara, matatizo mengi yatakukuta wewe, lakini kutokana na wale watu waliokuzunguka. Hii ndio kikulacho kinguoni mwako. Lakini mwanamke aliyeolewa analala anaota ndoto za mazao, tafsiri yake ni nini? Idha ra'at almar'atu almutazawwija fi manamiha zar'an akhdara, mwanamke aliyeolewa atakapolala akaota mazao yenye rangi ya kijani kibichi, fadhalika yaani hamluha an qarib, ndoto hii inabashiri mwanamke huyo atapata ujauzito muda si mrefu, yaani hivi karibuni anaweza akapata ujauzito, hata kama kuzaa au kubeba kwake mimba kulikuwa ni kwa shida. Maadhali amelala akaota mazao yenye rangi ya kijani anayashuhudia, au yeye mwenyewe anapanda mazao hayo, basi ndoto hiyo inabashiri atabeba ujauzito hivi karibuni. Waman ra'at annaha ta'malu fi mazra'a, na mwanamke yoyote ambaye ameota anafanya kazi katika shamba, dalla dhalika ala rizqin wa malin kathira qadimun laha wa li usratiha, ndoto hii inabashiri kwamba mwanamke huyo atapata riziki na mali nyingi yeye mwenyewe na familia yake.
Ama idha ra'at annaha tahsudu zaraa qabla musima, ama mwanamke anapolala akaota amevuna mazao au anavuna mazao kabla ya msimu, huyu ni mwanamke sasa. Fadhalika ala ta'arrudhiha limashakilin kathira khilal alfitrati almuqbila, ndoto hii inabashiri mwanamke huyo atapatwa na matatizo mengi katika kile kipindi cha muda ujao. Hapo anatakiwa achukue tahadhari. Mwanamke ambaye kaolewa kaota anavuna mazao kabla ya msimu, basi aanze kuchukua tahadhari mapema, kwa sababu kuna matatizo mengi yatamfika katika kipindi kijacho. Na tahadhari ni kufanya dua tu za dafuul balai wal afati, Allah kuondoshee mabalaa na maafa, kwa sababu dua ndio silaha inayomsaidia mtu. Mwanamke mwenye ujauzito amelala anaota mazao au anaota mashamba. Tarmuzu ru'yatu zar'i fi manami alhamili ala annaha sawfa talidu mauludu bisihatin jayida. Mwanamke mjamzito akiota mazao mazuri yamemea, ndoto hii inabashiri huenda akazaa mtoto katika afya iliyokuwa nzuri, yani atazaa bila matatizo. Wa idha ra'at alhamilu fi manamiha zar'an asfara, lakini mwanamke ambaye ni mjamzito akilala akaota mazao yenye rangi ya njano, dalla dhalika ala ta'arrudhiha limataibi athnaa fitrati hamliha. Ndoto hii inabashiri mwanamke yule atafikwa na mambo ya tabu wakati ule au katika kile kipindi cha kubeba kwake mimba, kipindi cha ujauzito wake, atafikwa na matatizo mengi sana, vikiwemo vifafa vya mimba, kuugua mara kwa mara. Maadhali tu ameota anapanda mazao yenye rangi ya njano au ameota shamba lenye mazao ya rangi ya njano. Kama ni mjamzito, basi atapitiwa na kipindi cha matatizo wakati wa ujauzito wake. Amba ru'yati zar'i al-akhdar fil manami lilhamil, ama kuota mazao yenye rangi ya kijani kibichi mwanamke ambaye ni mjamzito, dalalatu ala khairin wa rizqin qadimun laha ma'a mauludiha. Ndoto hii inabashiri kwamba mtu huyu atapata kheri, atapata riziki yeye pamoja na mwanaye atakaye mzaa. Lakini vile vile marraat annaha tazra qit'ata ardhi, yoyote atakayeota anapandikiza kwenye kipande cha ardhi, fadhalika isharatun ala anna wiladataha sawfa takunu sahla wa maisara. Hiyo ni bishara na ni dalili inayoonyesha kwamba kuzaa kwake huenda kukawa ni rahisi mno na kukawa ni kwa wepesi mno. Mwanamke ambaye ni mjamzito anaota amepanda kwenye kipande cha ardhi, basi kuzaa kwake huenda kukawa ni rahisi na ni kwepesi. Ndoto hizi, ndugu msikilizaji, zina maana kubwa. Jitahidi sana unapoota ndoto ya aina yoyote, kama una mjuzi aliye karibu na wewe, muulize tafsiri ya ndoto. Huenda ndoto ikawa inabashiri mambo mazuri, lakini katikati hapa kukawa na awaridhu sihiria na viziwizi na vipingamizi vinavyosababishwa na uchawi, miguso ya mashetani, husuna na vijicho vinavyozuia kuifikia hiyo kheri. Ukipewa tafsiri, utachukua hatua ya kujinasua kutoka katika mashakili haya. Lakini huenda ndoto ikawa inabashiri mambo mabaya, ikawa ni sababu ya kuchukua hatua za haraka kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kuondoshee hayo mabaya. Lakini pia tujitahidini sana kuhudhuria katika vituo vya dua. Kwa mfano sisi kwetu hapa Mwanza, kila siku ya Ijumaa jioni na Jumamosi jioni na Jumapili asubuhi kuna dua ambazo zinaendeshwa. Inategemea wewe una tatizo gani, unakuja kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee matatizo hayo. Kabla sijaondoka hapa studio, nakumbusha haya mafuta ya Zainayasi ni miongoni mwa mafuta muhimu mno na yamefanya vizuri mno. Sikwambii hapa Tanzania tu, hii ni katika East Africa yote na hata katika zile nchi zilizoko katika Mashariki ya Kati. Mafuta ya Zainayasi ni gumzo hivi sasa katika kufungua mafundo ya kichawi, kubatilisha uchawi, kung'arisha nyota, lakini kurejesha mvuto na mambo mengine chungu mzima yanapatikana katika ofisi zetu. Lakini haya mafuta ya dhahabu ndio usiseme. Mafuta ya dhahabu ni mafuta muhimu sana kwa wale wafanyabiashara ambao wanahisi kuna vifungo katika biashara zao, lakini kwa wale mabinti ambao hawajaolewa wanahisi wamefungwa katika milango ya mahusiano, Wajitahidi sana wapate mafuta haya ya dhahabu, yatawasaidia, yanapatikana ofisini kwetu. Lakini kwa wale wanamume ambao hawana performance nzuri ya tendo la ndoa, hii Forever Multi Power inafanya kazi vizuri sana. Kwanza inaongeza mdiso, lakini pia inakufanya wewe usifike haraka kileleni, lakini pia inachapulisha kuanza raundi ya pili na ya tatu na kuendelea. Lakini kwa wale ambao wameathiriwa na masturbation, pia tutawaelekeza hii Forever Multi Power wanaitumia vipi. Kwa wakina mama wasiokuwa na ladha ya tendo la ndoa au hisia za tendo la ndoa, kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa, matatizo katika female reproduction system, matatizo ya kina mama, watumie Forever Multi Power. Forever Multi Power usijaribu unapoitumia, nenda kajitibie, kwa sababu ina uhakika 100% biidhnillahi alkarim. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie juu ya haya, kwani yeye ndiye almuwafiqu lisawabi walhadi ila sabili rashadi. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.